Kwa mara ya pili leo Rais Magufuli anaibua mjadala wa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za mahakama. Jana katika maadhimisho ya wiki ya sheria hapa Tanzania, Rais Magufuli alionyesha kushangazwa kwa nini hadi wakati huu mahakama hazitumii Kiswahili kama lugha rasmi, ikiwemo katika uandishi wa hukumu. Leo akimwapisha jaji wa mahakama ya rufaa Jaji Zephyrin Kalugendo Galeba, ambaye alimteua hiyo jana baada ya jaji huyu kuandika hukumu katika lugha ya Kiswahili kinyume na taratibu za mahakama, Rais Magufuli ametaka mabadiliko ya kimfumo na kuirasmisha lugha ya Kiswahili katika shughuli za mahakama.
Sheria si kitu ambacho hakibadilishwi. Mimi nafikiri umefika wakati wa kufanya mabadiliko makubwa katika mahakama zetu, na nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Waziri mmelizungumza hili. Ninafahamu chimbuko la utaratibu huo ni mifumo wa mahakama na sheria tuliyourithi kutoka kwa wakoloni.
Ameeleza kuwa kuna changamoto nyingi kwa wananchi wa kawaida ambao wengi hawaelewi lugha ya Kiingereza na kwamba iweje mienendo ya kesi iendeshwe Kiswahili lakini hukumu inatolewa kwa Kiingereza. Nimezungumza na Profesa Aldin Mutembei, mhadhiri wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ameeleza kuwa ili lugha ikue ni lazima itumike, na kwa miaka mingi kumekuwa na kusuasua kwa matumizi ya Kiswahili katika maeneo mbalimbali ikiwemo utoaji wa elimu kutokana na uoga wa uthubutu.
Kuna lugha yoyote ile duniani, yoyote ile, kiwe Kiingereza, kiwe Kifaransa, ambao inajitosheleza 100% kwa sababu teknolojia inabadilika kila dakika. Miaka 30, 50 iliyopita hakukuwa na kompyuta. Kwa hivyo hakukuwa na msamiati wa kompyuta. Umekuja kutengenezwa kwa sababu kompyuta zimekuja.
Kuhusu uhaba wa misamiati, Profesa Mutembei anasema zipo njia kadhaa za kuongeza misamiati katika lugha na ndio imekuwa ikitumika hata katika lugha kubwa kama Kiingereza na Kijerumani.
Kwa sababu hata Waingereza wenyewe walichukua kutoka kwa Walatini, Walatini kwa Wagiriki. Unaona? Walifanyaje? Kwa ni lazima ndio kitu kinacho kutohoa. Ikiwa una neno ambalo ungelichukua, huna neno katika lugha yako, unalichukua katika lugha zilizokuzunguka. Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa tutaangalia katika lugha za Kibantu zinazotuzunguka. Je, tuna neno? Tukikosa neno, tunaangalia katika lugha za Tanzania, lugha za Afrika Mashariki, kwa Wamasai, kwa Wakushiti, kwa Nilotic. Je, wana neno? Hawana. Ndio tunakwenda nje sasa.
Na ya kiuchumi.
Matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi hivi karibuni yamekuwa yakiongezeka, hasa kutokana na msukumo wa serikali ya Tanzania, ambapo mwaka 2019 Kiswahili kilirasmishwa katika Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kama lugha ya nne rasmi katika jumuiya hiyo.
Nina matumaini makubwa kuwa endapo mkakati huu
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.